Sasa hivi Shem,
Salama tu.
vipi? Umepata taarifa yote kuhusu Sengo?
Mimi sijapata taarifa yoyote ile. Vipi wewe mwenzangu?
Mimi sijapata chochote, ndio maana nimerudi hapa. Alafu bado ndoto za ajabu ajabu zinajirudia kuhusu Sengo.
Kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Maana dada ametoka sasa hivi hapa na ameongea kitu hicho hicho. Na huenda hizi ndoto zitakuwa zina maana au kuna kitu kinaashiria.
Shem, kama usemavyo, huenda kuna kitu. Tusipuuzie. Shem, sio kila ndoto haina maana na inafaa kupuuziwa. Ndoto zingine huja kwa sababu. Huenda huko alipo anahitaji msaada wetu.
Una wazo gani? Maana kama hospitali na polisi nimeshamaliza. Yaani hapa mimi nasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu tu.
Nina wazo.
Lipi?
Pole sana Mwasi. Ina maana mmepita hospitalini na vituo vya polisi?
Mdogo wangu Zumba amejaribu kupita pita kote huko bila mafanikio, na kinachoniwazisha ni hii ndoto ina maana gani? Maana inatisha sana.
Ni kweli kabisa. Ndoto zingine huwa zina maana na hazipaswi kupuuzwa. Unaweza kukuta upo kwenye matatizo makubwa sana na anahitaji msaada.
Shazna, na ndo maana nimekuja hapa kwako. Nataka unisaidie kunipeleka uliponiambiaga. Huenda naweza nikapata ufumbuzi wa tatizo langu, maana mpaka sasa sijui nini cha kufanya.
Sawa. Ngoja basi mimi nijiandae ili tuweze kwenda, maana hili sio la kupuuza hata kidogo.
Da, bora nilivyokuona ndugu yangu.
Vipi, kuna shida?
Mambo haeleweki kabisa, harakati ngumu, na niliongea na Sengo kuhusu kazi, lakini cha ajabu hajanitafuta mpaka leo.
Sengo hajaonekana na siku kadhaa mpaka sasa, na haijajulikana kuwa yuko wapi. Sijajua kapatwa na shida gani.
Duh, hatari. Ila huenda mambo ya ujana. Ila kama unaenda kwenye kazi, tuelekee sote ndugu yangu, nipate chochote kitu.
Bwana Msafiri,
Na
mimi nimeagizwa na bosi tu, ila kama nikipata mchongo wote sitaacha kukushtua, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na tumefahamiana kwa muda mrefu. Unafikiri michongo kama hii ikitokea nitashindwa kukushtua? Wewe kuwa na amani tu. Nikisikia sehemu kwamba wanahitaji vijana wa kazi au kuna mchongo wote ambao unahitajika watu, lazima nikushtue.
basi sawa, nakuomba lifuatilie na hilo ndugu yangu, ili familia yangu ipate chochote kitu. Maana huko nilipotoka njaa haina mkubwa wala mtoto. Nimewacha watoto na mama yao huku walipo wanalia lia.
Sawa, hakuna shida. Madam umeshalifikisha kwangu, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kuwa na amani.
Za saa hizi?
Salama. Karibuni.
Asante. Samahani, tulikuwa tunamuulizia Mzee Mbonde. Sijui tumemkuta.
Mzee Mbonde kama muda sana baada ya kufiwa tu na mkewe.
Samahani, unaweza kutuelekeza alipohamia au kutusaidia mawasiliano yake? Maana mimi nilikuwa na namba zake za zamani na hazipatikani.
Kwa sasa alipohamia sipajui, na hata namba zake za simu sina.
Sawa dada, asante.
Karibuni.
Halo kiongozi.
Inakuweje haujafikisha huo mzigo mpaka sasa, wakati nimekupa pesa ya usafiri?
Ndo nakaribia kufika kiongozi.
Hebu chukua pikipiki na uwaishe huo mzigo haraka, wenyewe wanaungojea.
Sawa, hamna shida kiongozi. Sawa. Sasa kiongozi naye, hii hela ameshaipigia mahesabu. Mimi nipande bodaboda kati sehemu ya mguu kweli? Nitafanya nini tena sasa? Haya.
Shazna, nahisi kukata tamaa. Sijui kama nitaweza kumsaidia mdogo wangu kweli.
Mwasi, haupaswi kukata tamaa na utaweza kumsaidia. Hatuwezi kutegemea sehemu moja kupata msaada. Inabidi tutafute sehemu nyingine ili tuweze kupata msaada.
Sehemu nyingine, Shazna, kama kweli ningekuwa najua sehemu nyingine, ningekufuata. Mpaka unaona nimekufuata ni kwamba sina sehemu yoyote ninayojua, na ingekuwa hivyo basi ningeshaenda bila kushirikisha. Lakini mpaka unaona nimekuja kwako, mimi sina uzoefu na hayo mambo na sijui wapi pa kuanzia.
Na ndio maana tupo wote hapa Mwasi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nikuahidi, tutapambana na tutampata ndugu yako akiwa salama. Hivyo usikate tamaa.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani nikaipumzishe akili yangu, kisha nijue nini cha kufanya, maana mpaka sasa sielewi chochote.
Sawa Mwasi, wewe enda kapumzike. Acha mimi niendelee kuangalia sehemu nyingine. Kama nitapata sehemu ambayo ina uhakika, nitakujulisha.
Sawa, ngoja nikapumzike baadaye.
Odi? Wenyewe? Mbona kama hamna mtu? Ngoja kwanza nimpigie kiongozi. Kiongozi. Ndiyo, nimefika hapa na geti lipo wazi. Lakini nimejaribu kugonga sana, hakuna yoyote ambaye aliitikia humu ndani.
Wapo ndani, we ingia. Piga hodi mlango unaofuata.
Sawa kiongozi.